Tujue iko wale hawawezi hata heshimu wale ni wakubwa wao. Kama mtu ni naibu wa rais, ukimtusi rais na we unataka kiti ya urais, nani atakuheshimu ukiwa rais? Tunataka tuwe watu wa heshima. Kama ni kukosoa, kosoa kwa njia ya heshima na kwa sababu za kutosha, lakini sio matusi. Na tukumbuke, hata kama ni shule, haiwezi kuwa na headmaster wawili, inakuwa na mmoja na deputy. Mimi nawaomba, hakuna mzazi anamwambia mtoto wake akose heshima na atusi kila mtu. Ukiambia mtoto wako hivyo, atarudi nyumbani bila meno. Hakuna mtu anaambia mtoto wake asome awe mwizi au mwizi wa mali ya umma. Hata mwizi mwenyewe akisomesha mtoto anamficha kazi ile anafanya, na anaomba usiku na mchana mtoto apate kazi nzuri. Wewe mzazi, kwa nini uwapigie wafisadi na wezi wa mali ya umma kura na uwapigie wakosa adabu kura? Ile tabia unaambia mtoto wako asiwe na tabia ya aina hiyo. Mimi nasema kujenga nchi yetu ni kutakia nchi yetu viongozi wenye heshima, viongozi wamekomaa, na yule mmoja tu kiongozi amekomaa anaweza kuokoa Kenya yetu, kuinua uchumi wa kila Mkenya. Sio mwingine ni Raila Amolo Odinga na timu ya Azimio.